Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti wakati huu wa leo. Karibu tumshukuru Mungu majira haya usiku wa leo. Tumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekuwa ametutendea, ametulinda tangu majira asubuhi, mchana, jioni, hata kufikia wakati huu wa leo usiku wa leo, ni kwa neema yake pekee. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako pekee, twasema asante kwa maana upo upande wetu. Twasema asante pia umetulinda tangu majira asubuhi, mchana, jioni, hata kufikia majira haya usiku wa leo. Ni kwa neema yako pekee umemlinda ndugu huyu, umemlinda binti yule, umemlinda kijana yule, umemlinda mzee yule, baba, mama, umemlinda na watoto. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa maana ni wakati mwingine tena ambao tunajinyenyekeza mbele zako Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja. Tazama yule ambaye anapitia changamoto Baba, ukapate kuziondoa zile changamoto zote ambazo anazipitia kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu gusa mkono wako kwenye kifua chako, kuna jambo fulani na kwenda kuomba pamoja nawe. Kuna hali ambayo unapitia ambayo ya kukata tamaa. Kuna jambo ambalo limekuwa ni zito, tunakwenda kuliondoa kupitia jina la Yesu Kristo. Gusa kifua chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo gumu ambalo unalipitishwa na Ibilisi tunalisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ni pito ambalo unalipitishwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka jaribu zito, toka shida, toka huzuni iliyokamata katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya ndugu huyu ambaye amevunjika moyo kabisa, amekata tamaa. Bwana, ukapate kumfariji kuanzia sasa. Yale magumu ambayo yamekuwa hayawezekani yakawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Tamka pale uliposema yanawezekana ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Tamka tena, sema yanawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana pia unatusumbuka na magonjwa, wewe ni mdhaifu juu ya afya yako. Hebu unaweza kugusa eneo hilo ambalo linakusumbua. Bwana Yesu anakuponya sasa, anaponya hayo majeraha, anaponya huo ugonjwa ambao usiyosikia dawa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na uamuru huo ugonjwa uliokamata juu yako, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana wa majeshi, kwa maana umemponya ndugu huyu kuanzia sasa. Sifa na utukufu na kurudisha wewe katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Yamkini yupo mtu ambaye anateseka na mahusiano juu ya ndoa yake. Bwana Yesu, ukarejeshe mahusiano mapya yenye amani juu ya ndoa, mume na mke wakapendane tena upya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho za giza hazina nafasi kamwe. Baba, asante juu ya wale ambao wanaingia kwenye mahusiano ya uchumba, hata watakapofikia katika mahusiano ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo ukalinde mahusiano haya ya uchumba kuanzia sasa, binti na kijana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante kwa maana upo upande wao, warinde usiku wa leo kupitia jina lako takatifu. Tunasambaratisha kila aina ndoto mbaya, hazina nafasi usiku wa leo. Ndoto za kipepo ziachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiote tena mizimu ya ukoo, usiote tena majozi machafu, majini mahaba, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom.